Thamani, wewe uliye mwamba wangu, wewe uliye kimbilio, msaada na nguvu, wewe uliyeenea duniani kote, ulimwengu wote uko chini ya himaya yako. Anga, jua, mwezi, sayari na nyota vimeshikiliwa na uweza wako usiotingishika, usioteteleka. Bwana, uliimarisha misingi ya dunia na hakuna kilichoishikilia. Wewe mwenyewe kwa akili zako, maarifa yako, uweza wako unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hata akijaribu hawezi kuthubutu kufikia uweza wako wala maarifa yako yasiyotafutikanika. Ahadi zako zimehakikishwa na neno lako ni kweli na njia zako ni kamilifu. Leo utaenda kufufua wafu waliokufa. Leo utaenda kufungua matumbo yasiyozaa. Leo utaenda kufufua mimba zilizovia, zilizoshindikana kukua. Utawafanya watoto ambao wamekuwa mazezeta, wamevia, hawakuweza kukua, Bwana utawaongezea uweza wa kukua. Wale waliochoka, walioinama, waliovunjika moyo, Bwana utawaambia jitie moyo, jitie nguvu. Wale waliokata tamaa waseme wasiwe na hofu, maana Mungu yuko katikati yao, aliye shujaa mwepesi awezaye kuponya na kuokoa. Wasiokuwa na makazi, mahala pa kulala, wewe utafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Wasiokuwa na riziki, leo wape riziki yao ya kila siku, mkate wao wa kila siku. Walio na madeni, wewe uliyetulipia madeni ya dhambi, utatulipia na madeni pia ya kimwili. Wale ambao hawana utoshelevu, Bwana wape utoshelevu kutoka kwako, kwa neno lako la kutia moyo, kwa neno lako la uzima. Watakapokula maneno ya uzima, wataweza kustawi, kunawiri na kuwanda. Hata wale ambao viungo vyao vimekufa vitaenda kuinuliwa na kuponywa kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Hebu tupige makofi wakati tumeketi hapo. Wote tutulie, tukae kwa amani. Bwana anaenda kutupa maneno ya uzima. Haleluya. Tulia kwanza, alafu ndio nilete ujumbe. Tulia, kaa kwenye kiti chako. Mwambie jirani yako, mzima wewe. Mwambie mzima wewe. Anasemaje? Ehe. Mwambie network inasoma. Ehe. Wengine wamesha tafsiri mbali. Kuna network ya akili na huku rohoni, si ndio? Mtandao upo. Mwambie mtandao upo. Aha, kama upo mambo yako sawa. Hapo vipi? Hapo sawa, si ndio? Ninavyowaangalia hivi, mimi furaha yangu ni ajabu sana. Mtu mmoja Alinitafuta kwenye simu asubuhi. Aliponitafuta kwenye simu alinisalimia shalom, nikampigia simu. Aliposikia bashasha nilionalo moyoni akasema, leo mbona una furaha sana? Nikasema, wewe unijui, mimi siku zote nina furaha. Mwambie jirani yako, furaha ya Bwana ndio nguvu yako. Sema, furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Bwana atakaponiona mimi nikiwa mzima, nina afya, tena ninafanya majukumu yangu bila kupungukiwa, hiyo ndio furaha ya Bwana. Na Bwana anavyokuangalia hivi, anakuongezea vivuli 15, vivuli 30, vivuli 100 kwenye maisha yako. Siku zako hazitapunguzwa, zitaongezwa. Anasema watakuwa na heri duniani. Heri duniani maana yake watabarikiwa. Kwa ujumbe wa leo unaenda kukuweka kwenye nafasi nyingine. Pengine umechoka, pengine umekutana na magumu sana kwenye maisha yako, umeonewa sana kwenye maisha yako. Leo mwambie jirani yako, leo mwisho wa kuonewa. Mwambie jirani yako, mwisho wa kuonewa. No more to be oppressed, kwa lugha ya Kizungu. Hutakuwa oppressed, kukandamizwa, kuonewa haitakuwa juu yako. Yatakuja, yatageuka kuwa chai ya rangi. Yatakuja, yatakuwa sharubati, ndio juisi hiyo, au soda. Wangapi wanapenda kunywa sharubati? Hamjui sharubati? Juisi kwa lugha ya Kiswahili. Juisi sio Kiswahili, ni Kiingereza. Sharubati ni nini? Ni Kiswahili. Mwambie mama akakutengenezee sharubati, ukinywa, ukiwa unakunywa ile juisi unasema hivi, matatizo yangu ninayanywa kama sharubati, yanatumbukia tumboni, alafu baadaye unaenda mariwatoni unamwaga. Leo matatizo yako, we mtoto njoo, njoo, kuja hapa. Haleluya. We kijana njoo na we, njoo na mke wako. Sema matatizo yangu nitayamimina kama sharubati, kama maji. Ulienda wapi? Sogea hapa. Ulienda wapi?
Songea.
Kufanya nini?
Kukaa.
Kwa hiyo ukamwacha mume wako?
Ndio.
Ase huyu jamaa ana imani, aliachiwa vitoto. Akawa anakuja navyo anavibeba. Mwanamke yuko Songea. Maroho ya nyumbani amemuita Songea. Hataki kurudi Kahama. Ulikuja na nini juzi? Ulikuja mbele kushtakia hiyo kesi, eh? Ulikuja na nini? Ulisemaje?
Nilichosema nataka mke wangu arudi.
Na amerudi kweli, hajarudi. We, nani aliyekuambia urudi?
Moyo tu uliniambia kwamba nirudi.
Moyo tu akaambia. Alikuja, ilikuwa juma ngapi kama unakumbuka? Jumapili alisimama hapa akasema nataka mke wangu arudi. Nikamwambia anarudi, usiwe na wasiwasi. Moyo ukakwambia fanyaje?
Nilikaa moyo ukasema kwamba rudi nyumbani ukalee watoto.
Unaona? Ulikuwa umepata na Bwana huko au?
Hapa.
Ah, tuambie vizuri basi.
Hapa. Mchumba nilipata aliniambia niolewe.
Umeona? Alipokaa kule akapata na mchumba. Na wazazi walikuwa nataka uolewe au?
Wenyewe ndio walitaka, lakini mimi bwana yeye nilimpa masharti kwamba mimi na mume wangu mmoja na nilipanga tangia muda nizae na mume mmoja. Kama unapenda mimi naolewa na wewe, lakini kuzaa na wewe hapana.
Umeona mzee, ulikuwa umeshapigwa chini. Wewe kabila gani? Msukuma kaoa wapi kwenu kule mwisho kule Nyanza? Kunaitwa
Songea.
Songea ipi?
Songea na Mtumba.
Wanantumbo. Kule alikotokaka Kawawa ndio kwao. Sasa huyu baba Msukuma sio alimtoa wapi? Sasa maroho ya Nantumbo akasema rudi rudi.
Na mchumba unaolewa na rudi rudi. Mama nenda kakae, tutazungumza sawa eti? Yuko vizuri? Nitamuombea sawa. Hayo maroho ya kuolewa na mchumba mwingine wana ntumbo. Haleluya. Umeona? Yaani one mistake one goal. Alikuwa ameshafungwa goli kijana. Ngoja niwape ujumbe. Tuachane na hayo. Haleluya. Wangapi wako tayari kunisikiliza? Wangapi wako tayari kusikia? Wangapi wako tayari kupokea? Ehe, ndio maana nimwambia ambao hawajaja leo tunawapa pole. Waambie pole. Na pengine watasema redio zao zilikuwa hazina betri. Lakini ninaomba walipo betri zitiwe redio zitiwe betri, wasikilize ujumbe. Pengine wamepitia katika hali ya kuonewa. Amen. Leo watapata majibu, hawataonewa tena. Somo linasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Nitazungumzia mambo mawili: kuthibitika na kuwa mbali na kuonewa. Mambo mangapi? Mawili. Sasa nataka unipe masikio ya moyoni, sio yale wakati nahubiri wewe unaanza kuchati na simu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 54 kuanzia mstari wa 11 kuna maneno yanasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako ya rangi nzuri, nitaweka misingi yako ya yakuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote mawe yapendezayo. Na watoto wako watafundishwa na Bwana, na watoto wako, narudia, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mstari wa 14. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yumkini watakusanyika au watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wa wao wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimeweka muunzi avugutae moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili aharibu. 17. Kila silaha itakayofanyika au itakayoinuka haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako utahukumiwa kuwa mkosa, na hayo ndiyo urithi wa watumishi wa Bwana. Piga makofi kwa maneno ya kinabii. Haleluya. Ukiangalia Biblia nzima kuna maneno yanayozungumza juu yako ili usikate tamaa. Pengine umekutana na mambo ya kurushwa rushwa, umekutana na mambo ya kuteswa au kuteseka. Kuna wengine wanateseka bila sababu. Kuna wengine wanateswa lakini hawamjui anayewatesa. Kuna vitu vinavyowatesa lakini hawavijui vinavyowatesa. Kuna watesi wanaowatesa lakini hawaonekani watesi wao.
Kuna vitu vinavyokutesa lakini huvijui vinaanzia wapi na chanzo chake ni nini. Kuna watu wamepoteza maisha kwa sababu ya kuonewa. Kuna watu ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya kuonewa. Kuna watu wamefukuzwa vyuoni, shuleni kwa sababu ya kuonewa. Kuna watu wamekataliwa na wenzi wao, chumba zao zimevunjika kwa sababu kuna kitu kinaita kuonewa. Maisha unayoyapitia pengine ni uonevu mtupu, lakini leo nataka nikuambie utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Na hilo ni neno la Mungu, kuwa mbali na kuonewa. Not be more oppressed. Hautakuwa oppressed na wala hakutakuwepo na kitu ambacho kitaendelea kukukandamiza. Kuna watu wanakandamizwa lakini hawajui kinachowakandamiza. Kuna vitu viko ndani ni vinauma kama siafu kwenye mwili wako. Umeenda hospitali, wametumia ultrasound waangalie kwenye tumbo waone kuna kitu gani, hawaoni. Kuna vitu vinatekenya kwenye mifupa havionekani. Leo nataka nikuambie hautakuwa oppressed wala hautaonewa tena na hivyo vitu visivyoonekana. Kuna watu wanakula chakula hakitoki tumboni, hakisagiki, wanachukua mwezi, wiki. Kuna binti alikuja hapa, sio alitoka Shunu sijui wapi, tulimwombea hapa akapona. Na hospitali nilikuwa naongea na John Kiro jana, kuna watu ambao ninawafahamu waliokufa kwa kufanyiwa operation. Hiyo ni kuonewa. Familia itaonewa kwa sababu utapoteza mtu, rasilimali, utapoteza mtu wa karibu, kama huyu ndugu ambaye alikuwa tayari ameshaandika wosia, maana ameshakubali kufa. Nataka nikuambie hautakuwemo miongoni mwa walioandikiwa kufa kwa sababu ya hali ya kuonewa. Kuna watu wanaanzisha biashara wanaibiwa, huo ni kuonewa. Kuna watu wanaiba lakini hawajui kwamba wanaonewa na kitu gani kinachosababisha waibe. Hawawi waaminifu katika ndoa zao, hawawi waaminifu katika kazi zao, hawawi waaminifu katika nafasi za kazi. Wanaonewa. Kuonewa ni kubaya. Mwambie jirani yako, mimi sipendi kuonewa. Wangapi wanapenda kuonewa? Wapo, hawakosagi. Haleluya. Kuna watu ambao hawafiki mwisho kwa sababu hawajathibitishwa katika ulimwengu wa roho. Na hapa nazungumzia ulimwengu wa roho. Ili uthibitishwe kwenye ulimwengu wa roho, mema ya nchi lazima uyakule, uyale. Kama serikali inavyothibitisha wafanyakazi wake, ndivyo na Mungu atakavyokuthibitisha, ndivyo utakavyopata haki zako zote. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, hautakuwa oppressed. Dunia imejaa vitu vingi vya kukatisha tamaa. Dunia imejaa mambo mengi yanayochosha. Ukiangalia na kuyasikiliza, utakosa majibu na utakosa kumwamini Mungu. Leo umeambiwa utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Unazalishwa na mwanaume anakukimbia na wala hataki hata kulea mtoto. Mtoto atakapokuwa anaanza kudai, mwanangu, nataka mwanangu. Akiolewa lazima apate mahali, wakati hata shilingi hajawahi kutoa. Mtoto alilelewa bila baba, lakini siku mtoto amekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto hapa wamekuwa bila baba, hawawajui baba, kama alivyotoa ushuhuda huyu kijana binti. Ni kuonewa. Leo utaonewa tena. Baba yako atapatikana, hata kama yuko mbinguni atarudi, hata kama yuko kuzimu atarudi, hata kama yuko mapangoni atatolewa, atarudi. Maana ili uthibitike katika haki, ili utoke katika hali ya kuwaza kuonewa. Tazungumza mambo yanayohusiana na kuonewa, Lakini nizungumza habari ya kuthibitika kwanza. Kuthibitika ni kuwa imara, kuimarishwa. Afya yako itakuwa imara, itaimarishwa. Kazi yako itakuwa imara, itaimarika. Maisha yako yatakuwa imara, yataimarishwa. Biashara yako itaimarika. Uchumi wako utaimarika. Wakati tunapoangalia dunia inatabiri tofauti na jinsi tunavyoona. Na wakati mwingine tunaangalia anga halina majibu. Tunapoangalia huko na kula hatuoni hata dalili ya mvua. Nchi nzima hakuna mvua. Wakati mwingine tunapoteza hata direction. Tunaona kama Mungu sasa ametuacha. Nilikuwa ninaangalia Mbaramwezi sasa hivi iko kusini. Kwa mara ya kwanza mimi toka nimezaliwa sijawahi kuona Mbaramwezi iko wapi. Wangapi wameshaangalia hiyo? Kumbe nyie sio wapelelezi, sio wachunguzi. Sisi tunaofanya kazi hizi, yani kila kitu tunataka tukijue kwenye ulimwengu wa roho, nini kinachoendelea. Kwa nini majira yamebadilika? Kwa nini hiki kiko hivi? Mbaramwezi ilitoka hapa inaenda hivi. Wanasema imeandama, mwezi umeandamia kusini. Ikifika jioni, we piga macho utaiona mbaramwezi wapi? Sio magharibi, wapi? Kusini. Kwa hivyo tunapoangalia tunaona hakuna majibu. Kinakuwa kama kipindi cha mtumishi wa Mungu Elia wakati wa njaa. Nikawa nakumbushwa habari za mwanamke wa Sarepta, miaka 3.5 hakuna chakula, madeni yamemkabili huyu mama. Wakati ule Elia akaenda kwenye nyumba ya yule mwanamke, na hata wakati wa Elisha mwanamke Mshunami. Mambo haya huwa yanatokea katika ulimwengu, na haya yanatokea ili tujifunze kwa wale waliotangulia. Waliwezaje kushinda? Waliwezaje kukabiliana na changamoto hizi? Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile anaambiwa mtumishi wa Mungu, panda mlimani uangalie kama kuna wingu. Alipopanda, alikuwa anaitwa nani huyo aliyekuja kudai rushwa kipindi cha Naamani? Unaona wingu? Akasema naona wingu kama ngumi ya mtoto. Akamwambia mfalme, panda gari lako uwai uende nyumbani kabla mvua haijakunyea. Nataka nikuambie, unaona hakuna tumaini, hakuna majibu, kila unachofikiri hauoni hata mwelekeo. Kuna mvua za baraka zinakuja, kuna furaha inakuja, maana liko tumaini kwa wale walioambatana na walio hai. Leo nataka nikutie moyo juu ya hayo mapito unayoyapitia. Kila unapoomba huoni majibu, wala upati hata ile hali ya chemichemi za uzima. Bubujiko moyoni usikii, huna furaha, umeteswa sana. Unajua mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Kila ukiangalia na habari tunazozisikia na maneno tunayoyasikia na magonjwa yanayoinuka kwa watu, ukienda hospitali wanakuambia tuoni ugonjwa na hivi na hivi na maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, ewe uliyeteswa. Tumeteseka sana. Mwambie jirani yako tumeteseka sana. Ukiangalia nchi haina maji. Umeme huu tunaotumia ni wa maji. Mito ikikauka, mabwawa yakikauka, umeme unafanyaje? Unakatika. Mvua ni chache. Kwa nini mvua ni chache? Watu wanaweza wakasema Tanzania wamemwacha Mungu. Kenya na wao wasemeje? Waarabu ambao hawana mvua inanyesha mara moja wasemeje? Ukienda Israeli mvua inanyeshaga mara moja kwa mwaka. Lakini Israeli ni nchi inayowalisha Waarabu na Wazungu. Kanchi kadogo, lakini wao nchi yao inatoa maziwa na asali.
Sehemu ndogo inaweza kulisha mamilioni ya watu. Sisi tunapoona jangwa na kuona ukame, wao wanaona ahadi za Mungu juu ya maisha yao. Wewe unapopitia kwenye mateso, unaona ahadi za Mungu zinatumika au zinatenda kazi, au unaendelea kulia na kukata tamaa, unaomba ufe. Usifike mahali ukaanza kukufuru ukataka kufa kwa sababu ya jangwa unaloliona, kwa sababu ya ukame unaouona, kwa sababu ya joto unalolisikia, kwa sababu ya maneno ya kushusha na kukatisha tamaa unayoyasikia. Hata katika uchache wa fedha, hata katika ugumu wa maisha, bado Mungu atabaki kuwa Mungu na ataendelea kujitukuza. Atakupa macho ya kuona, njia ya kutokea, mlango wa kutokea, na mambo yako yataendelea kunyooka. Kwa nini ninatoa mfano? Israeli ni nchi ya jangwa, lakini inalimika. Kwenye miamba hiyo hiyo wanapanda migomba, kwenye miamba hiyo hiyo wanapanda zabibu, kwenye miamba hiyo hiyo wanapanda matunda ya kila namna duniani, na bado wanaweza kulisha watu wengi. Ukienda Uarabuni, sijawahi kufika, lakini mimi ni mtafiti, ninaangalia kwenye video jinsi wenzetu wanavyoweza kulibadilisha jangwa likawa nchi yenye nyasi. Wanabadilisha kabisa, maana Mungu amewabariki kwa neno alilomwambia Ibrahimu baba yake. Akasema hivi, uzao wako utafanana na mchanga, uzao wako utafanana na nyota za mbinguni. Uzao wa mchanga ndio sisi, uzao wa nyota ndio wale waliotoka kwenye viuno vya Ibrahimu. Na wale Waarabu Mungu akawapa mafuta, wana gesi, utajiri wao wanautumia kwa ajili ya maisha yao ili waende na majira na nyakati zilizokubalika, wala hawawazi juu ya matatizo. Sisi tunaona matatizo, tunaona shida. Wao walioni jangwa, wanaona ule utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Zile ahadi za Mungu zilizonenwa kwa Ibrahimu zinatembea kwenye maisha yao. Sisi wala hatuwazi juu ya zile ahadi za Mungu na wala hatuzioni zile ahadi za Mungu. Bado tunalia, bado tunaendelea kuonewa, tunaona umaskini. Nimefanya utafiti. Hii nchi unayoiona kanda ya Ziwa ina rasilimali nyingi kuliko mikoa yote ya Tanzania. Madini yote yako hapa: almasi, dhahabu, nikel na cobalt, mabati, samaki na kila aina ya viumbe wako hapa. Lakini watu wa hapa akili zao zimekauka, mioyo yao imekata tamaa. Wanapoangalia tumaini hawalioni, wanalaumu, wananungunika, na maombi yao yamekuwa ya kuabudu vibuyu na kadhalika. Nataka nikutoe huko uliko. Anza kuinua macho yako, uziangalie ahadi za Mungu zinazosema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Zione ahadi za Mungu, usione matatizo. Muone Mungu, usione shida ulizo nazo. Matatizo yako yasiwe makubwa kuliko Mungu. Hata kama milima itainuka mbele yako, bado Mungu amesema ukiwa na imani kama chembe ya haradali, kiasi cha chembe ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka. Na leo tutang'oa milima yako iliyoinuka kwenye maisha yako, ambayo imegeuka kuwa changamoto na maisha yako yamekuwa ya kuteswa. Hautateswa wala utateseka kwa sababu ya kutojua haki yako. Na leo utajua haki yako kwamba wewe ni nani, kwa sababu Mungu amesema. Lazima uamini katika kile Mungu amesema. Mungu akisema juu yako ukaamini, itakuwa, itatendeka. Usipishane na ahadi za Mungu. Mungu anasema utathibitika, utakuwa imara. Haijalishi tatizo limekaa muda gani kwenye mwili wako, haijalishi matatizo kwenye familia yako, haijalishi magumu uliyoyapitia, bado utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Nataka nikuambie, watu walio imara wanadumu, na Mungu anataka waimarishe leo imani mlizonazo juu ya Mungu huyu. Watu wanatoka hapa wanaenda kulambalamba chumvi kule. Jinga.
Nikisema wanasema anatukana. Hivi chumvi inaweza ikaweka vigae hapa? Chumvi inaweza ikaleta kigae? Mafuta yanaweza ikaleta kigae? Aya. Unaamini vitu yani acha kabisa. Hata dawa za kienyeji haziwezi kufaa kitu. Hata dawa za hospitali hazifai kitu. Kinachofaa kitu ni imani ulionayo katika huyo Mungu. Neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake mlipona. Ina maana ukiamini kwamba kwa kupigwa kwake nilipona, ukanywa maji tu unapona. Maji tu, umekunywa maji tu, umefika nyumbani ukasema tatizo la tumbo hili na kunywa maji haya, kwa kupigwa kwake nimepona, ukafanya gaga gaga gaga. Ukimaliza kuweka glasi tayari ugonjwa umeondoka. Leo liko tumaini, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Watu wanaonewa kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini umekosa maarifa? Umeshindwa kutembea na ahadi za Mungu ambazo zinakuhakikishia uzima wako, zinakuhakikishia habari ya uchumi wako. Haijalishi hujaajiriwa, haijalishi una mtaji, lakini Mungu bado yuko kwenye kiti chake cha enzi. Amekupa pumzi ya uhai, unaendelea kuvuta hii pumzi bila kuilipia, lakini bado unanungunika, lakini bado unalaumu, lakini bado unasema mbona. Mbona alikuwa askari magereza? Endelea kusema mbona, ni jina la mtu. Mwambie jirani yako mbona ni jina la mtu. Ukimuuliza mtu wa Karagwe anajua maana ya mbona. Mbona yaani anaonewa. Amefanyaje? Ameonewa, ndio maana ya mbona. Watu wengi wanaonewa kwa sababu hawajui kinachowaonea. Watu wengi wanaonewa hawajui nani anayesimama kinyume chao kuwaonea. Watu wengi wanaonewa kwa sababu hawajui wanaowatesa. Na leo tunashughulikia hao wanaowatesa. Bwana atawatesa wakutesao. Bwana atawaharibu wakuharibuo. Bwana atakuwa kinyume cha walio kinyume chako. Nimesema miezi hii iliyobaki ni maombi ya fire, na tutapiga fire. Jiandae, vile vilivyokuwa vinakuonea vitaondoka. Uwe mbali na kuonewa. Uwe mbali na kuonewa, mwana wa Mungu. Sisi sio watu wa kuonewa. Sisi hapa hatuna jangwa. Jangwa alipo tuna miti, mvua zinanyesha za msimu, mvua za masika zinanyesha, lakini bado chakula hatuna. Wenzako wanajangwa tu, ni mchanga unasafiri, lakini wanatengeneza mahali pa kulima, wana mahali pa kupanda tende, wana mahali pa kuweka bustani. Watu wanatoka Ulaya kwenda kuangalia miti, na hata huko Afrika wanabeba wanyama wanapelekwa kwenye mbuga zao za kutengenezwa artificial. Miti inakubali kuota. Kumbe uwezo uko ndani yako. Mwambie jirani yako, uwezo uko ndani yako. Kila kitu, ngoja nikwambie, si kila kitu kuomba. Uombe nyasi ziote, panda. Uombe miti yote, panda. Uombe mahindi yote, panda. Mwambie jirani yako, panda. Na leo unapanda nini? Ndicho utakachovuna. Kama unapanda imani kwamba ahadi za Mungu zimehakikishwa. Kuhakikishwa maana yake kuthibitishwa. Na kwa kuwa wewe utathibitika, maana yake utahakikishiwa maisha endelevu, sio maisha ya kukatakata. Maji yakipampiwa kutoka Helela kule Misungwi, chochote kilichoko kwenye njia ya maji. Ayayayaya. Nani anawahi kuona mvua inanyesha? Nani amewahi kuangalia maji yanavyotembea? Inye bwana, kwa sababu kwenu hakuna mito. Nenda huko kwetu ambako kuna mito. Mto ukikutana na gogo kubwa la mbao, jiwe, Sasa ndio ukihakikishiwa hakuna kitu kitakaa kwenye njia yako, hakuna ugonjwa utakaa kwenye mwili wako, hakuna tatizo litakalosimama kinyume chako, maana umethibitishwa. Leo nitaombea mito ya maji ianze kuflow kwenye moyo wako, chochote kilichoko ndani yako kianze kusafirishwa, uhakikishiwe uzima, uhakikishiwe amani, uhakikishiwe furaha. Nataka nikwambie, Mungu akikuhakikishia maisha ya uzima, utakuwa mzima. Hakuna kitu kitakaa juu yako, hakuna kitu kitakaa upande wako, bali aliye upande wetu ni nani atakayekuwa juu yetu? Akiwa upande wetu ni nani atakuwa juu yetu? Ataweka mito ya maji yaliyo hai ndani yako, kutafurika maji yaliyo hai. Mito ya maji haitakatika ndani ya moyo wako. Ugonjwa ulioko ndani uliosababisha kupooza, uliosababisha kansa, uliosababisha ukimwi, na leo utadili na ukimwi ambao umekuwa ukikutesa, mtadili na magonjwa ambayo yalikuwa yakikutesa. Wewe uliyeteswa, watu wameteswa. Kuna mabinti wako hapa, mnatumiwa message za kuchumbiwa, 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 kuchumbiwa. Mbona hawachukui hatua kwenda kwa wazazi wenu? Ni kuteseka, ni kuteswa, ni kuonewa. Mimi nilipoamua kuoa, sikumdanganya mtoto wa mtu. Nilimuuliza kwenu wapi? Nilipanda basi, sema tulikuwa tunapanda ngongongo, treni, kata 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 kata, Mwanza meli. Mchezo ukaisha. Haleluya. Wengine tusubiri kwanza. Umeonewa wewe, akili yako umeonewa. Hivi kwa mfano ukiokota pesa, utaiambia sasa pesa subiri kwanza nirudi, utaikuta? Unaikuta au itakuwa imeshachukuliwa? Utachelewa. Watu wengi wamechelewa kuhakikishiwa ahadi zao. Wengi wamechelewa kutimiziwa haki zao kwa sababu ya kuteswa, kuonewa. Onewa. Kuna kijana nilimwambia hapa, siku hizi simuoni hapa. Alikuwa anakaa mbele hapa. Yuko wapi? We kijana niliyekuambia ulikuwa umeketi hapa, muuza vyombo, yuko wapi? Na si ajabu amekasirika. Nilimwambia hivi, ukisha kuwa baba wa familia unaitwa fulani, wakuone na dude kama hili kichwani, kama mnikute mimi mjini, jamani, vyombo vyombo vyombo, nimejitwisha zigo hilo, jamani, mama vyombo, mwiko, Ni kweli natafuta pesa, lakini lazima kuwepo na heshima fulani. Eti uje unikute dukani, upatanishe kile unachotaka. Mimi sio kubeba mizigo, na wewe utabeba mizigo kwa sababu wewe si punda. Tukiwaambia watu wanakasirika, lakini ukweli unauma, lakini unaponya. Ukiambiwa acha kuonewa, kubali usionewe. Leo utaonewa tena. Unajua, ngoja nikwambie, kule Uganda wana msemo hivi, unasema hivi, osoma katono okola milimo miafu. Nini? Ukisoma kidogo ukakosa kupata maarifa, utafanya kazi kama punda. Lakini mtu aliyesoma sana akapiga umande sana, atafanya kazi ndogo na atalipwa mshahara. Sisi tunapoipata elimu ya Mungu, maana yake tunazidi wasomi walioenda chuo kikuu, tunawazidi waliokwenda University Makerere, Oxford, tunawazidi. Ni kweli wanaweza wakatuzidi kwa vyeo, kwa elimu, Lakini sema, lakini kwa neema, kwa neema tunainuliwa kutoka mavumbini. Kwa neema tunapandishwa juu, tunaketishwa pamoja nao. Wao waliteseka, sisi tumetolewa kwa neema, tunawekwa juu kwa neema. Hata ukiangalia viwanja waliojenga Masaki, waliojenga Wanyakato, wengine ni watu wa kawaida tu, neema tu imewainua. Nilikuwa nafanya utafiti, kuna vijana pale Maganzo hivi walikuwa wachimbaji wa almasi, wanakuwa wabeshi, wanaenda kuiba mgodini. Shukuru Mungu waliachiwa na serikali kipindi cha Magufuli. Sasa nikawa nauliza, hii gorofa ya nani? Sili jamaa inaitwa Barere, si hii inaitwa fulani. Ehe. Kumbe kuna watu ambao walitoka, waliamua kukataa umaskini, kwamba tunaweza na sisi tukajenga gorofa. Nikamwambia, kwa nini wamejenga katikati ya watu hao maskini? Baadaye nikapata jibu kwamba wamejenga ili waonyeshe ndugu zao kwamba inaweze. Sasa hilo li jamaa lingine lililojenga gorofa ndio lilimjengea mchungaji mmoja kanisa na nyumba ya mchungaji. Hilo li jamaa, Mungu amelipa gorofa, linaishi maisha kama lizungu hapo. Nyie mko kwenye choo za kuinama, likikuangaza watu hao bwana, yaani choo haina bati. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, achana na hayo. Nilitaka kukuambia hivi, inawezekana kuthibitika, ukawa na vitu, ukawa na mali, ukawa na afya, ukawa na baraka tele za mwilini na za rohoni pia. Maana warokole wanaangalia vya rohoni, vya rohoni vinaleta vya mwilini. Kama unaweza ukawa rohoni sana alafu mwilini ukasizi, hiyo sio sawa. Lazima rohoni kukuletea vitu vya utajiri na heshima unatoka kwake. Soma vizuri Mithali. Utajiri na heshima utoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa hivyo kama sisi tunaye Bwana anayeleta utajiri na heshima, kwa nini leo hatuna utajiri huo na heshima hiyo? Kwa nini leo warokole wengi ndio wagonjwa? Kwa nini? Tunateswa, tunarushwa rushwa, tunaondolewa kwenye njia sahihi, tunaaminishwa vitu ambavyo sio kweli. Lazima tusimame kwenye ahadi za Mungu zilizohakikishwa, ili zile ahadi za Mungu zilizohakikishwa zinazosema nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa, basi nione katika uthibitisho huo wa vitu, wa mali, wa afya, wa uzima wa milele, hata katika ulimwengu ujao. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, alikuwa Petro akasema, Bwana, tumekufuata wewe, tumeacha wake zetu, tumeacha mali zetu. Walikuwa wavuvi wana mitumbwi, wakamfuata Yesu. Yesu akasema, ukiniamini ukanifuata utapata vingi pamoja na uzia hata kwenye ule ulimwengu ujao. Kumbe ule ulimwengu ujao kuna vitu pia. Sasa unapata sasa na ule ulimwengu ujao, kwa sababu ni ahadi ya Mungu kwamba tumekufuata wewe, tumeacha huku, tutapata nini? Akasema mtapata vyote. Mwambie jirani yako utapata vyote: wake, waume, watoto, baba, mama, kaka, dada. Na katika ule ulimwengu ujao mtazidishiwa mpaka udhia. Unajua, unaweza ukafika Mungu akakubariki ukaanza kuona udhia, nguo zimejaa kwenye masanduku, unaamua kuzigawa, maana yake ni udhia. Unavaa viatu, unaona vimekukera, unagawa. Wangapi wanataka waone mpaka udhia? Bado ninyi, bado tunataka ufikie kwenye udhia.
Sio Uzia yule aliyekuwa anamzuia Isaya asimuone Mungu. Udhia maana yake umepewa vitu vinajaa mpaka unaanza kuchanganyikiwa. Chakula kinajaa, unaamua kuwagawia wahitaji. Wewe sio mtu wa kulala njaa. Wewe sio mtu wa kulala njaa. Wewe sio mtu wa kulialia habari ya pesa, hata kama huna pesa nyingi, lakini kila siku iendayo kwa Mungu, M-Pesa inasoma, wallet yako haijawahi kulala njaa. Nini? Utathibitika katika haki. Mwambie jirani yako leo utaenda kuthibitika katika haki. Hutaishi kwa vidonge. Unaviambia vidonge bye bye. Hospitali na dispensary bye bye. Labda niende kwa dharura. Sema kwa dharura. Dharura, sema dharura. Maana tuko kwenye mwili. Lakini mimi injili yangu inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila kitu lazima kiende vizuri. Turudi kwenye maandiko. Sikiliza. Ewe uliyeteswa, uliyerushwa rushwa na tufani, usiyetulizwa. Tufani ni mapito. Mwanaume anaweza akageuka akawa pito la hatari. Ndoa ikageuka ikawa pito la hatari. Watoto wakawa pito la hatari. Ukaanzisha huduma. Mwisho unaenda kufunga na kuomba, unaenda mlimani, pito. Unarushwa rushwa, unateseka, unateswa. Lakini Mungu anajua jinsi gani atakutoa hapo ulikotesewa, unakorushwa rushwa na hiyo tufani. Tufani ni maisha yasiyokuwa na mwelekeo. Tufani ni maisha ambayo hayana uhakika. Tufani ni hayo unayoyasikia. Tungekuwa tumeisha toka kwenye umaskini. Uhitaji, sio umaskini. Sisi sio maskini. Uhitaji. Sasa hivi tungekuwa tumefunga vioo, kiyoyozi kinaunguruma, na hela za kulipia umeme tunazo. Yaani humu hakuna kufutana jasho, unapiga suti 3 piece kwa sababu ya kuogopa baridi. Huku kungekuwa sawa, kiyoyozi kinapuliza huku kule kule kule. Huo ni uhitaji, lakini tutafika mahali uhitaji utaisha tukishathibitishwa. Utafanyaje? Hata nyumbani kwako utafunga kiyoyozi, maana viyoyozi sio vya Waarabu wala sio vya Wazungu. Maana umeshathibitishwa, umehakikishiwa kila kitu kitakaa sawa. Bei za umeme pindi litakapofunguliwa lile bwawa la Mwalimu Nyerere, kwa wazungu wanaita Stiegler Gorge, lakini tunaita bwawa la Mwalimu Nyerere kwa sababu yalikuwa maono yake. Likiisha lile, hata umeme utanunuliwa kwa bei ndogo. Labda wakae wale Wagiriama, Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda pesa ambao hawatoshekagi, waanze kukatakata mitambo, alafu umeme ukosekane, waanze kuuza majenereta kama sasa hivi. Lakini tutathibitika katika haki. Mungu alimtoa wapi Magufuli kipindi kile? Maana yake alikuwa hayupo, lakini akaja. Bwawa linajengwa na litaisha, na umeme utarudi, na maji yatakuwepo. Maana tukiwa na umeme maji yataletwa. Umeme ukiwepo viwanda vitajengwa. Umeme ukiwepo maendeleo yatakuwa na kadhalika. Kwa hivyo tutakapothibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Unaonewa leo, sasa hivi feni yako hapa tayari umefanyaje? Hii inaweza ikamaliza upepo, hii ikamaliza joto, hii itamaliza joto. Kamua jasho, ukienda nje pigwa ka upepo kidogo, nunua na soda, mimina, mwagia roho kwanza. Sasa ukiwa nacho uanze kuwaza, sasa nikienda kununua soda pale nitatoa wapi sadaka? Yaani unaonewa kabisa. Yaani hela zipo. Ukitaka kunywa maji baridi unakunywa maji ya moto sawa. Ukitaka ka soda sawa. Maana yake akili yako haijaonewa, una kila kitu unajua, niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pale dukani unakuta lipa kwa M-Pesa, unalipa hata kwa soda, basi maneno yanaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, maisha yaliyohakikishwa Ni kuhakikisha una utoshelevu kila sehemu. Nyumbani sawa, chakula kiko, watoto wanaenda shule, viatu vipo, kila kitu kinapatikana. Huko ndio kuhakikishiwa maisha. Na Mungu leo atakuhakikishia maisha. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kuonewa ni kuwa na mawazo, unawaza sana. Nawaza, nawaza. Unawaza. Hivi nikitoka hapa mwenye nyumba, mimi siogopi mwenye nyumba hata angekuwa na pembe 500 kichwani. Siogopi, mimi nakwambia siogopi, na wewe usiogope. Biblia inasema walio wakali wanamiliki mali. Walio wakali wanamiliki. Unaposema kuwa mkali, sio kwamba uwe mkali wa kugombana na watu. Ni kuzingatia kulinda kile unachokifanya. Mtu asikutoe kwenye kile unachokifanya, hata kama ni mwenye nyumba asikutoe kwenye lile unalopanga. Siwezi mimi nikatoa hela ya mtaji nikakulipa kodi ya nyumba mpaka nihakikishe mtaji wangu unafanyaje. Ay. Utaniona mbaya, huyu mzee mkatili kweli. Mimi na shida na hela, unamwambia sitoi kwenye mtaji, natafuta za kwako. Ukionewa utatoa mtaji, utafilisika, utafunga, watakucheka. Usikubali kuchekwa. Ukionewa utakuwa mwoga, utajaa hofu kwamba sasa watanionaje? Mimi sijaletwa na mtu Kahama, na wewe hujaletwa na mtu Kahama. Hata kama baba yako amekuzaa, hajakuleta. Yeye katumika kama chombo kukuzaa tu. Simama kwenye kile unachokiamini. Neno la Mungu linasemaje juu ya ahadi zake? Ahadi za Mungu zinasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Hata kama dunia iko kinyume na wewe, ukithibitika hutawaona. Ngoja tuende kwenye maneno ya uzima hapa. Yeye anabadilisha vitu. Milango yako ya almasi. Wangapi waliwahi kuona almasi hapa? Wangapi waliwahi kuona almasi hata kwa macho hivi? Mnazaliwa hapa Shinyanga, hamjawahi kuona almasi? Dhahabu wa kuhesabu. Almasi ina kazi gani? Nauliza, almasi ina kazi gani? Tunaambiwa ni ya kukatia vioo. Hivi kweli almasi zote zinakataga vioo? Kabla ya vioo zilikuwa zinafanya kazi gani? Dhahabu inafanya kazi gani? Hamjui? Inachimbwa pale Buswagi. Nani? Mzee, mke wako ana mkufu wa dhahabu? Anakuuliza nao. Anafanya mgodini, mama hana mkufu wa dhahabu. Leo ukamnunulie. Apige vipuli vya dhahabu. Kwani kuna shida gani? Wewe unatumika kwenye mgodi, kwa nini usile na wewe matunda hapo mgodini, ukaenda ukachukua li dhahabu ukamtengenezea mkufu na pete na vikuku? We! Ni kweli Biblia inasema jipambe vitu vya rohoni, lakini na vya mwilini pia viwepo. Hata kasiliva. Kiangalia wakina mama mashingo yamekaa kama yamenyooka tu, hamna hata mwenye mkufu hapa. Ngoja niwaangalie wote shingo kama za jamani. Afadhali mama nani hapo. Wewe leta mkono. Kumbe hata mke wako unajua wote ona shingo, ona. Ona shingo wote zimekaa kama zana. Ni dhambi eti kuvaa mikufu, dhambi eti. Hivi nani amewafundisha? Mimi ndio nimewafundisha hivyo. Hata kama mkufu tu kuvaa, kaereni kazuri hata kuvaa. Wote. Yesu wangu. Dhambi jamani kuvaa mikufu. Msukuma. Hamna. Afadhali wewe. Mume wako anakupenda sana. Cheki huyu. Funga hata kamba basi.
Ngoja nione mama nani hapo. Naye hana. Apendi eti? Apendi, ameuza eh? Ukiona inakusumbua unauza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natoa tu mfano. Dhahabu inachimbwa hapo, lakini hakuna mtu anayejua ipo. Almasi zimejaa Mwadui, zinasafirishwa kwa ndege, sisi hatujui zinaenda kufanya nini. Magufuli ndiye alitufunguaga macho siku ile zikakamatwa. Mlikumbuka? Mnakumbuka? Mabilioni ya pesa kila mwezi yanaenda nje. Kaangalia Wasukuma wenzangu pale, hata maji ya kunywa hamna. Maji wanayokunywa ya rangi kama maziwa. Unajua, ukionewa hujui haki yako. Sisi tunatakiwa kudai haki zetu, na tunadai kwenye ulimwengu wa roho. Unajua ulimwengu wa roho umeshikilia vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo kwenye ulimwengu wa mwili leo. Angalia mji wa Kahama, huwezi kuamini kama ni manispaa. Barabara wakichonga wanaweka rangi vumbi jekundu, mashuka rangi nyekundu, vikombe rangi nyekundu. Alafu wagonjwa wengi wa tumbo watasumbua sana hospitali pale, watalazwa, watapewa na vidonge vya minyoo. Bwana Yesu asifiwe. Ukionewa hujui haki yako. Kuna watu wanakusanyana kinyume chako, unakuja kuabudu, wanaenda kuvunja nyumba yako. Acha wavunje, maana yake wakichukua vile vilikuwa sio vyako. Unapewa vitu vingine, utapata akili ya kununua vitu vingine. Kama godoro lilikuwa na kunguni, unaambia wacha waende na kunguni zao. Godoro lingine lina vipanya vidogo, wanaenda navyo, wanasema waende na panya zao. Unaleta jipya, unalalia. Uliona kuja na baisikeli kanisani, wanaiba. Unasema sasa sitatembelea baisikeli, nitaanza kupanda bajaji, baadaye nitaanza kupanda bodaboda. Umeadvance. Maana yake Mungu anasema wanaokusanyana kwa ajili ya mikakati mbalimbali kukuangamiza, Mungu atawafanya kuwa sio kitu. Sema watakuwa sio kitu. Hata kama watakusanyana kinyume changu, watakuwa sio kitu, ni bure. Maana yake mimi nimethibitika. Wakinitafuta kwenye binocular zao, kwenye zile kamera zao za kichawi, hawanioni, hawatakuona. Wakipanga shimo ili ukifika pale utumbukie, ukifika pshe, umeruka. Usema kapita hapa, usema umefanyaje? Umethibitika. Watu wa wao wote wakikusanyana. Narudia, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wa wao wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Au ni kweli si kweli? Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Jamaa walikuja kunivamia na walikaa kikao, wakiwemo wachungaji, waganga wa kienyeji. Sijui walikaa wapi hicho kikao, lakini niliambiwa kwamba kuna kikao kilikaa Kahama kuhakikisha wanakuua kwa gharama yoyote. Mumuite huku kwenye vikao, mpe sumu afe. Sijawahi kwenda na siendagi. Wananiita sijui mkutano gani, nikipewa maji na yaacha hapo hapo, nasema sawa, nitarudi. Nikipita chooni sha. Wakasema sasa aka kajamaa ni kwenda kukavamia na bunduki, mnakapiga mwanakaua. Saa 7 wakaingia na gari, wakapaki nje, wamefungua milango, wametoka na bunduki, wanatafuta mlango pale, hawakuona. Sijivuni, mimi nimepiga usingizi hatari. Kichomi amekuja kuchukua viti saa 7:30, anawakuta watu na bunduki na gari liko nje. Na gari ya Kichomi sinatembea sana usiku, anakuja kubeba viti.
Walipoona kipira kinatembea wakajua polisi tunakamatwa, mbio. Panga. Wakapita kwenye mawe na kuaruza gari na wakawafukuza. Wakaniamsha. Kulikuwa majambazi hapa. Walikuwa wanatafuta mlango hawauoni. Sisi tunaona watu wanahangaika, wanahangaika, wanahangaika. Sisi walipoona gari wakakimbia. Nikasema aha, kumbe ahadi za Mungu zinatenda kazi. Aya ya ya ya. Toka siku hiyo hawajawahi kuthubutu kufanya vikao. Sasa hivi mimi ni rafiki yao. Sasa, yule mtu wa Mungu tunamkubali. Wacha watakukubali tu. Yaani hata watafanya kila njia, watakukubali. Lazima wakukubali, maana wewe sio mwenzao na wala ukae miongoni mwao wala mmoja wao. Wewe wa tofauti. Sema mimi ni wa tofauti. Ninatembea kwenye ahadi zinazoishi. Ndugu, wanatufanyiaga vikao. Ndio maana mimi ukinikaribisha usije ukafikiri nitakuja. Siogopi kufa, lakini nataka nisikuingize kwenye jaribu. Na nikifika ukipika chakula sili. Si kwamba sikuamini. Nataka nikutoe kwenye jaribu. Maana naweza nikala nikaanza kusikia tumbo. Bu, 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 bu. Huyu mtoto kaniwekea sumu nini? Na shetani anafanya hivi, kile unachokaa unakiwaza, unakifikiri, unachokisikia kinageuka kuwa kweli. Nilitoa mfano wa supu ya vichwa vya ng'ombe. Nani alikuwepo juzi? Ilikuwa Ijumaa. Wengine hamkusikia. Tangazo likatoka mjini kwamba mpika supu ya vichwa vya ng'ombe kaweka sumu kwenye supu. Watu ambao walikuwa hawajaanza kunywa wakaanza kuharisha na kutapika, wakapelekwa hospitali kulazwa. Waliokunywa hao walikufa kwa taarifa mbaya za uongo. Mji ukataharuki, jamaa akakamatwa akawekwa ndani, kisa taarifa ya sumu kwenye supu ya vichwa vya ng'ombe. Kuna watu wengine matiti yana uvimbe. Kuna watu wengine wana uvimbe katika kwapa, wengine wana uvimbe sehemu za siri, wengine wana uvimbe katika njia za mirija ya uzazi, wengine wanaumwa kichwa. Kila ikifika majira ya usiku usingizi unakata, wanaumwa maumivu wasiyoyajua, magonjwa yanainuka, tauni inajitukuza, shida zinajitukuza, maumivu yanajitukuza. Baba, ninaomba ujitukuze juu ya miili hii ambayo uliumba mwenyewe iweze kuwa hekalu la Mungu inayobeba Roho Mtakatifu. Na miili hii wakati mwingine tumeumiza sisi kwa sababu ya kukosa maarifa. Tumekula vyakula vinavyoharibu miili, tumekunywa vitu sumu, alcohol mbalimbali na madawa mbalimbali yakatujeruhi. Na wakati mwingine tumeshindwa kuulinda mwili na kuutunza mwili kwa usafi wa mwili. Baba, ninaomba majira haya uponye ili ujitukuze juu ya maisha yao, ujitukuze juu ya kila mmoja. Maana wewe huwezi kumuumba mtu uliyemuumba kwa sura yako, kwa mfano wako, alafu ukamtesa, ukamhuzunisha, ukamkata miguu, ukamkata mikono, ukakata kizazi, ukaharibu hata uzazi wake. Sio Mungu ninayekuamini. Ninakuamini kwamba wewe waweza kurudisha vitu vyote ambavyo vimeharibiwa. Waweza kurudisha afya ya mtu huyo ambayo leo imechukuliwa na mtu mwingine. Kuna watu wanateseka kwa sababu maisha yao wameyatoa rehani kwa watu. Na siku moja, Baba wa mbinguni, niliwahi kufundisha somo linasema, usiwape watu maisha yako, usimpe mtu afya yako, usiamini mtu ukampa maisha yako rehani. Ninaomba wale wote waliotoa maisha yao wakajeruhiwa, Wengine wakapoteza maisha, familia zinalia, ndugu wanalia kwa sababu walikosa maarifa. Baba, ninaomba rehema juu ya watoto wako. Wakati mwingine tunateseka kwa sababu ya tamaa na choyo. Wengine wanakuwa na dhuluma, wanadhulumu watu, wananyang'anya vitu vya watu, na wengine tamaa ya mali, utajiri na fedha vinakamata mpaka wanashindwa kuwa waaminifu. Leo ninaomba ulete uponyaji. Walio na vya watu wavirudishe, walioiba vya watu wavirudishe, wanaotaka kudhulumu au waliokwisha dhulumu warudishe. Bwana Yesu, ulipokwenda kwenye nyumba ya Zakayo ukamwambia, leo wokovu umekuja nyumbani mwako. Zakayo alisema, vyote nilivyochukua, nilivyodhulumu nitavirudisha. Akaenda akachukua hazina yake akawagawia maskini aliowadhulumu. Bwana wa majeshi, watu wanateseka na vitu vingi na wanateswa na wanaonewa kwa sababu hawamjui Mungu, hawajakujua wewe Mungu kwamba wewe ni kila kitu. Yesu anasema mkipata vitu vyote vya dunia mkakosa neno moja la uzima wa milele, mali zenu zitakuwa za nani? Vitu vyenu vitakuwa vya nani? Fedha zako zitakuwa za nani? Watoto wako watakuwa nani? Maana huko mbinguni hatutakaa na mali na majumba. Baba, ninaomba ulete msamaha kwa waliowakosea wenzao, waliowaonea wenzao, waliowanyanyasa wenzao. Dunia hii imejaa kuoneana. Dunia hii imejaa watesi wanaotesa wenzao. Dunia hii imejaa vurugu. Watu hawatosheki na vitu vyao. Wengine wananyang'anya wake za watu, wengine wanachukua waume za watu, na hivyo na hivyo. Kuna kuwepo na mwendelezo usiokatika. Baba, ninaomba majira haya ulete uponyaji. Leo watoto wako wathibitike katika haki, wasiendelee kuonewa, wasiendelee kunyanyaswa. Yeyote yule aliyekuonea kwa namna moja ama nyingine, ninaomba asiwe kitu, maana neno lako linasema, tazama watakusanyana watu wa wao wote. Watakapokusanyana si kwa sababu ya shauri lako, watakuwa si kitu. Na leo yeyote yule aliyekuonea, yeyote yule aliyekudhulumu afanyike kuwa si kitu. Yeyote yule aliyekuchelewesha afanyike si kitu. Awe ni shetani, awe ni mwanadamu anatumiwa kukuharibia, kukuchelewesha, awe si kitu. Na leo tunawafuta silaha zozote walizozitengeneza kwa ajili ya kukudhuru maisha yako. Uchawi wowote walioutumia kama silaha yao ya kukufisha, hautakufa na wala hawatakufisha. Watakufa wao na silaha zao zitawaua wao. Jioni ya leo na majira haya, Bwana, badilisha maneno ya laana waliotupiga yageuke kuwa baraka juu yetu. Na jioni ya leo ninatangaza msamaha kwa watu wote ambao walikuwa wametuonea. Ninatangaza msamaha kwa watu wote waliotudhulumu. Ninatangaza msamaha wote waliokusanyana kinyume chetu. Ninatangaza msamaha kwa wale wote waliotengeneza silaha za kutudhuru. Ninatangaza msamaha kwa wale wote waliotuibia vitu. Natangaza msamaha kwa wale wote ambao walitukosesha, waliotuchelewesha. Natangaza msamaha kwa familia, nyumba, familia, mke na mume ambao wameishi katika migogoro ya kuwafanya waendelee kuonewa, hawajui kinachowaonea. Popote adui alikojificha, natangaza moto ulao uteketezao kuharibu vitu vinavyowatesa visivyoonekana. Bwana, umesema silaha zozote ambazo zimefanyika, ulimi wowote ulioinuka utatuma mharibu aharibuye mwenye silaha za moto za kuharibu. Na leo naharibu magonjwa yaliyoko ndani yako, na leo naharibu ukimwi ulioko ndani yako, na leo naharibu uchawi wowote waliokupiga kwao, na leo naharibu kila kansa, na leo naharibu kila mgonjwa na uvimbe yaliyoko kwenye tumbo. Natangaza uzima juu yako, maana Bwana amekuita mwenye kutupwa, lakini Bwana atabadilisha maisha yako. Uwe mama mwenye watoto 7 Uwe mama mwenye watu wengi unayozungukwa, na leo panua hema yako ukaiongeze na watoto wako wanakujia. Ulikuwa peke yako na sasa Mungu anakupa wingi. Ulikuwa na vitu vichache, Mungu anaenda kukupa vingi. Na ndio maana ya furaha iko njiani inakuja. Kuna watu ambao wametembea kwenye kuhuzunika, wakiteswa na majonzi, wakiinama kwa sababu ya hali ya maisha, ugumu wa maisha, na wakikiri juu ya maisha, lakini Mungu anaenda kubadilisha mateso yao, misiba yao kuwa furaha inayokuja. Bwana, waambie watoto wako wasiwe na hofu, wasiogope chochote. Mungu uko pamoja nao. Anza kumwambia Mungu, sitaogopa, wala maadui wakikusanyika 10,000 ubavuni kwangu wataanguka, na hao wote waliojikusanya kinyume changu wataanguka, silaha zao zitakufa. Leo naua kila kitu. Sumu imesha kuingia, imesababisha ukimwi. Leo nayeyusha hiyo sumu kwa jina la Yesu. Silaha zilizokuchoma miguu yako leo unatembea unachechemea. Moto wa nyoka na sumu za nyoka zilizong'ata miguu yako na visigino, leo narejesha afya yako kwa jina la Yesu na kufungua toka kaburini. Watoto wako waliokukataa, ndugu zako waliokukataa, mke wako aliyekukimbia, leo namwambia rudi kwa jina la Yesu. Wazazi waliokukataa leo watakutafuta. Mama yako aliyekukataa leo atakutafuta. Vitu vyako vilivyokukataa vitarudishwa maradufu. Afya yako iliyofishwa leo utapewa afya mpya. Leo utarejeshewa vitu vipya kwa jina la Yesu Kristo. UTATHIBITIKA katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Ziko kazi ambazo ulikuwa umeahidiwa lakini umepigwa kalenda. Leo naahirisha hiyo kalenda, uitwe kesho, uitwe kesho kutwa na upewe mshahara wako halisi. Usikae unacheza mchezo wa mdako. Amini ahadi za Mungu zilizohakikishwa. Tembea na ahadi za Mungu zilizohakikishwa. Tembea na neno la Mungu lililo la kweli. Amini Mungu amesema, UTATHIBITIKA katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Chochote kilichokutesa, chochote kilichokuonea, chochote kilichoua maisha yako, chochote kilichoumba vitu vyako, leo vitu vyako vitaumbwa, tumbo la uzao litaumbwa. Hata kama mirija imekatwa, hata kama una mahala pa kutungisha mimba, Bwana atafanya njia. Bwana atarekebisha vilivyopinda, atanyoosha vilivyolegea, atatia nguvu vilivyo dhaifu. Kila kiungo kilicho dhaifu kipokee uzima. Magonjwa yatoke, mapepo yaachie, majini yasikushike. Chochote ambacho kilikuwa kinatandamiza maisha yako, toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima. Na laani magonjwa, na laani wanaokutesa. Watesi wa kutesa watakuwa si kitu. Maadui zako walioinuka, wote wanaokukalia vikao kwa ajili ya kukuangamiza, hawataonekana, wataanguka. Na leo wanaenda kuanguka. Puu! Amina. Amina. Tukae.